Habari za asubuhi. Awali ya yote, bila kupoteza muda, tungependa kuwafahamisha kama mlivyosikia kuhusu kuzinduliwa kwa promotion kubwa ambayo safari hii tunaifanya tukishirikiana na Tigo. Na ni kikubwa ni kuwashukuru kusema kweli, kuwashukuru watumiaji na wapenzi wa Tigo kwa kutufanya kuwa number 1 Tanzania, na tunashukuru sana hiyo. Na kutokana na partnership ya brand hizi mbili kubwa, SportPesa ni brand moja kubwa sana hapa Tanzania, as well as Tigo nayo vile vile ni moja kati ya brands kubwa za mawasiliano. Tumeona tuje na promotion ambayo tutasema asanteni sana watumiaji wa Tigo. Na kutokana na hili tukafikiria aina gani ya promotion ambayo inaweza ikasuit hiyo category ya watu wa Tigo. Tukaona tuje na zawadi ambazo mtu akiipata itamsaidia kukwamua maisha yake. All along katika kipindi chote ambacho tumekuwa tukifanya biashara hii, tumekuwa tukiwafikiria sana wateja wetu wa SportPesa, na hata zawadi ambazo tunazozitoa zinalenga kumsaidia mwananchi mchezaji. Utakumbuka ni majuzi tu tumetoka kutoa zawadi ya zaidi ya shilingi milioni 800 kwa watu wawili, hao walishinda jackpot. Lakini siku si nyingi zilizopita tumetoa zaidi ya bajaji 200 ambazo hata ukitembea Dar es Salaam, mikoani na sehemu nyingine yote ya Tanzania utaona jinsi wananchi wanavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia uchezaji na ubashiri wa SportPesa. Safari hii tunakuja kivingine, tunakuja tukishirikiana na Tigo, tukiamini kabisa kwamba watumiaji wa Tigo hapa Tanzania ni wengi sana. Na kutokana na wingi wao huo wametufanya sisi SportPesa tuweze kuongoza kusema kweli, tuwe ni kampuni ambayo inapendelewa zaidi katika michezo hii ya kubashiri. Na ndio maana tukasema Tigo, kwa nini basi wale ambao wanaendelea kama ni watumiaji sasa hivi na wengine wapya watakaopenda kuingia kwenye Tigo, kwa nini wasifaidike na zawadi ambazo tunazozitoa? Kwa sababu atabashiri kwanza na atapata zawadi katika kubashiri, lakini mwisho wa siku kutakuwa na promotion ambayo whether umeshinda katika kubashiri ama hukushinda katika kubashiri, unaweza ukapata simu ambazo tunazitoa kila Jumamosi. Lakini mwisho wa promotion tutatoa zawadi hii ya gari ya Renault ambayo ni mpya kabisa, ambayo unaweza ukaitumia kwa kuifanyia biashara na wakati huo kujikwamua katika masuala mazima ya kiuchumi. Sasa utaratibu ni rahisi kwa wale ambao hawana account na SportPesa kwa upande wa Tigo. Dadangu hapa mkuu wa mawasiliano atakuja kueleza, lakini ilivyo ni kwamba ni rahisi zaidi kwamba unajiunga na sisi kwa kupiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli ili uweze ukajiunga, na utaratibu utaanzia pale jinsi gani utakapokuwa unaweka pesa katika akaunti yako ya Tigo, na baada ya hapo ukaweza kuweka bashiri zako. Tupo katikati ya msimu wa mipira, kuna Premier League ya Uingereza, kuna ligi ya Italy, kuna ligi ya Tanzania, kuna ligi ya Ujerumani, lakini tuna Champions League, tuna Europa League. Ni michezo ambayo yote inamfanya mpenda michezo kuhamasika kuweza kutafuta fedha kwa njia moja au nyingine kwa kucheza na kubashiri, lakini wakati huo huo ukalenga kuweza kupata hizi zawadi za simu na vile vile zawadi ya gari hii. Na kama wanavyojua ubashiri wetu unaanzia shilingi 500. Ni ubashiri na ni mchezo kwa kila mtu. Hivyo Niweze kusema kwamba kwa utangulizi huo basi ni dhahiri kabisa kwamba Watanzania wanaonisikiliza ambao wako majumbani na kwingineko wafahamu kwamba kila Jumamosi tutakuwa na draw ndogo, Jumatano, kila Jumatano tutakuwa na draw ndogo kwa ajili ya utoaji wa simu. Hebu nionyeshe simu moja ya simu kama hizi ambazo washindi wetu watakuwa wanazipata. Lakini vile vile mwisho, kwa sababu hii draw itakamilika tarehe mwezi wa 10, tarehe 29 mwezi wa 10 tunakamilisha, lakini kwa kucheza draw kubwa ili kuweza kumpata mshindi wa gari hiyo. Na nyote nyinyi tutawaita kama mkiwa mashahidi. Hizi ndio simu ambazo washindi wa Tigo wataweza kujipatia. Lakini hizi ni baashirafu, Waswahili wanasema ni mwanzo tu wa mambo, mwisho wa mambo ni gari hiyo ambayo tumetoka kwenye bajaji, sasa tunakwenda kwenye kitu sio hizi wanaita used, hapana, ni gari mpya kabisa. Na mnaona kwamba tuko kwenye kampuni ya Renault. Hiyo gari ni mpya kabisa, zero mileage, na watu watatengeneza historia ya kuendesha gari zero mileage, gari mpya kabisa. Basi tuwatakie kila laheri na kuwataka sasa Watanzania wachangamkie. Hata kama una mtandao mwingine, hujazuiwa kujisajili upya na Tigo ili utumie huduma ya Tigo Pesa, kuweka pesa katika akaunti ya SportPesa ili uweze ukaanza kucheza. Tuwatakie kila laheri Watanzania katika promotion hii ambayo mimi naweza nikasema ni itatutingisha kidogo, kwa maana kupata gari mpya kutoka kwenye bajaji sasa hivi kuja kwenye gari mpya kama hii sio jambo dogo. Karibuni sana Watanzania.
Tuna furaha sana kwa mara ya kwanza kuweza kushirikiana au kupartner na brand kubwa ambayo imejikita kwenye michezo kwenye kubashiri kwa michezo kubashiri. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwa nao, kuwa na SportPesa, na sote tunatambua kwamba Tigo ni mtandao ambao kila mara unatengeneza bidhaa na huduma zake kwa kufikiria wateja kwanza. Kwa hiyo kufuatana na ukweli huo, ndio maana tumeona kwamba ni jambo jema kuweza kushirikiana na SportPesa kuleta promotion hii ya Faidika na Jero. Promotion hii kama ambavyo Mr. Abbas ametangulia kusema, ina malengo makuu ya kuweza kuwashukuru wateja wetu, lakini vile vile kuweza kuinua watu kiuchumi. Sote tunatambua kwamba michezo ya kubashiri kwa anayepata ile bahati ni kweli ananyanyuka kiuchumi, sio? Kama mtu amepata milioni 400, apata milioni 900, hiyo sio pesa ndogo. Lakini kwetu sisi kampuni ya mawasiliano ya Tigo, pamoja na kwamba tunataka kuwashukuru wateja, tunataka vile vile kuendelea kuwaweka wateja wetu katika ulimwengu wa kidijitali, na ndio maana basi tunashirikiana kutoa simu hizi ambayo kila siku kuanzia leo tunapozindua promotion hii, kila siku simu moja itatolewa kwa siku 40. Kwa ina maana popote pale ulipo unapobashiri una uwezo wa kupata simu hii. Kila siku simu moja itakuwa inatolewa na mwisho wa siku gari litatolewa. Lakini sasa mteja wa Tigo anapopata simu hii ambayo ni ya simu janja, ni simu ya kisasa na brand yake nafikiri mmeiona, sio ya kubahatisha. Tutakuwa tunamuingiza kwenye maisha ya kidijitali, na hapo hapo atakuwa anatumia mtandao mpana kabisa wa Tigo wa 4G na uweze kupata internet ambayo ni ya kasi na ambayo inakufanya sasa uweze kufanya, kama unataka kubashiri kupitia kwenye app ya SportPesa, unaweza kufanya hivyo ukipata hiyo simu na kufanya mambo kadha wa kadha, ikiwepo kuendelea kutumia huduma zetu za Tigo Pesa. Promotion hii inafanya kazi kama ambavyo nimesema. Kwanza lazima mteja awe wa Tigo Pesa, na akiwa mteja wa Tigo Pesa unachotakiwa kufanya kwanza ni kuongeza salio. Huwezi kubashiri kama una salio. Kwa hiyo lazima uweze kuongeza salio kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa, na unafuata mtiririko ule ule wa kawaida, unaongeza salio kwa kupitia menu yetu ya Tigo Pesa ambayo ni nyota 150 nyota 01 alama ya reli, na unafuata maelekezo, unaongeza salio lako. Lakini vile vile kama wewe ni mteja ambaye yani tayari ni mteja wa SportPesa, unatakiwa kubonyeza Tengeneze akaunti ya SportPesa, alafu ukishatengeneza akaunti ya SportPesa unaweka salio lako kwenye Tigo Pesa, then unaendelea na kubashiri. Lakini kama wewe ni mteja tayari wa SportPesa, unatakiwa uende moja kwa moja kwenye menyu ya nyota 150 nyota 87 uweze kupata maelekezo na uendelee kubashiri. Mwisho wa siku kama tulivyosema, zawadi ni mbili. Kila siku tutakuwa tunatoa simu moja aina ya Samsung A10 ambayo ni simu mpya na simu ya kisasa, lakini vile vile tunakupa uwezo wa kuendesha ndinga ambayo ni mpya kabisa na ni 0 kilomita. Ni wachache tunaoendesha magari ya ambayo ni kilomita 0 kabisa, sio? Kwa hiyo ni SportPesa pamoja na Tigo tunampa mteja wetu, tushampa mteja wetu mmoja uwezo wa kuendesha gari ambayo ina 0 kilomita, haijaendeshwa na mtu mwingine. Ni wachache ambao wanapata fursa hiyo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo tunajivunia sisi kama brand mbili kuweza kumwezesha kumpa mtu uzoefu ile hivi ukiendesha gari ambayo ni 0 kilomita inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo tunashukuru sana kuweza kuleta promotion hii kwa wateja wetu. Tunahamasisha wateja wetu wa Tigo Pesa waendelee kuongeza salio na kubashiri, na kama alivyotangulia kusema msimu ndio huu wa michezo na ni wakati mwafaka kabisa wa kuweza kuzindua promotion hii. Asanteni sana.
KAGERRE ndio bana.
KAGERRE. Oho, leo vipi leo?
Katibu. Tulia basi. Tunazungumza habari ya kupindua meza nini? Sasa mnatakaje?
Sogea pale.
Sema ana point. Alafu tunazungumza kupindua meza, nini mnasemaje?
Sasa waweke Yanga Simba.
Unasikia? Mimi nahisi unasikia? Wangesimama wengine huku wengine huku ili kusudi tupate na gari katikati.
Ngoja. Hebu ingia.
Unasikia? Kwa waandishi ngoja tupige wote kwa jumla, alafu nyinyi za kwenu mtapiga mtakapotaka.
Sikizeni niwaambie. SportPesa ni wadhamini wa Simba Sports Club na ni wadhamini wa Young Africans. Hawa watu hawana ugomvi. Hawa timu hawa wanatoka nchi moja, ni marafiki wanajuana. Wamekuja sasa nyinyi kikubwa kama mnataka kuzungumza ni jinsi gani ya
Turudi nyuma basi kidogo. Maana kila mtu ameshasogea.
Basi tuambiane turudi nyuma. Turudi nyuma basi. Turudi nyuma kidogo.
kila mmoja, sikizeni, kila mmoja atafute picha jinsi gani ya kuweza kuipata.
Sabrina mbele hapo.
Naomba niulize, mnataka engo gani?
Mateja, napita pita mbele sana.
Anaelewa.
Nini? Seti basi. Yangu imeisha, dakika zangu zimeisha. Hamjui mnafanya nini jamani?
Hivyo. Hivyo afu sisi turudi nyuma tupate wide. Tupate wide nzuri.
Haya, rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma, tunataka kurudi nyuma tuipate.
Tunazungumza kupindua meza, nyinyi mnasemaje?
Unasikia? Mimi nahisi unasikia? Wangesimama wengine huku wengine huku ili kusudi tupate na gari katikati.
Wafanye hao Simba peke yao, si Yanga inafanya peke yetu.
Hizo picha za Simba hizi za Yanga.
Sikia. Kwa waandishi ngoja tupige wote kwa jumla, afu nyinyi za kwenu mtapiga mtakavyotaka.
Sikizeni niwaambie, SportPesa ni wadhamini wa Simba Sports Club na ni wadhamini wa Young Africans. Hawa watu hawana ugomvi. Hawa timu hawa wanatoka nchi moja, ni marafiki wanajuana. Wamekuja sasa nyie kikubwa kama mnataka kuzungumza ni jinsi gani ya kupindua matokeo.
Turudi nyuma basi kidogo, maana kila mtu ameshasogea hivi.